That we are doing something that will be sustainable.
Asilimia 14 ya vijana walio kwenye umri wa kati ya miaka 24 hadi 35 wanatumia pombe ikilinganishwa na asilimia 11.8 ya kitaifa, kulingana na utafiti uliofanywa na mamlaka ya kupambana na vileo na dawa za kulevya nchini NACADA mwaka 2022. Katika kikao cha kujadili mbinu za kuzuia matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana kaunti ya Kwale, wazazi pamoja na viongozi wa kidini wameahidi kushirikiana ili kukabiliana na changamoto hiyo. Wakizungumza katika eneo la Diani, eneo bunge la Msambweni, washikadau wametoa wito kwa vijana kujituma kimaisha badala ya kutumia dawa za kulevya kwa kisingizio cha ukosefu wa ajira. Haya yamejiri wakati NACADA inaadhimisha mwezi wa kuhamasisha wakazi kuhusu swala la mihadarati ambayo ni shughuli inayofanyika kila mwaka mwezi Februari.
Bracket ya 24 years to 35 years, wengi wao wanatumia uraibu wa pombe ambao percentage yao ma prevalence yao iko at 14%. Hii tukifananisha na national survey ambayo ilifanywa na NACADA 2022, tunaona kwamba alcohol it's at the prevalence of 11.8. So we can see that youths wanatumia uraibu wa pombe kwa wingi.
Ukosefu wa dini unachangia pakubwa katika kufanya mambo ambayo hayako na amani katika jamii. Pia tunakuta vijana wanalaumu kwamba wazazi hawapatii malezi ambayo ni ya sawa sawa. Kwa hivyo huwa wanalaumu pia kuna wazazi ambao hawachukui majukumu yao, hakuna role models, hakuna mwelekeo kwa wazazi kuwapatia wale vijana.
Vijana wengi hatutaki kujituma. Hicho ndio kitu ambacho tunataka, kitu cha shortcut, tupate kazi yaishe, lakini kujituma hatutaki. So mi ningependa kusema kwamba tusilaumu ati hakuna ajira, bali sisi wenyewe vile vile kama vijana tunaweza jiajiri ili kuweza kupata kitu binafsi.
Masala mazima ya mihadarati ni watu kuamua kubadilika, kusema no, kwa sababu ukishakataa kuna mtu ambaye ataleta.